Mambo, naitwa Onesmo, EduTalk TZ. Leo pale Jamii Forum walikuwa na mjadala mzuri sana. Wanauliza ni nini kifanyike ili tuweze kuwa na elimu bora. Kwa kifupi ilikuwa hivyo. Watu wamechangia mambo mengi sana mazuri, tufanye hiki, tufanye kile. Lakini kuna jambo moja ambalo nahisi kama tunalisahau sana kuhusiana na dira ya taifa letu na nini ambacho tunataka kukifanikisha. Takupa historia kidogo. Mwaka 1961 baada ya kupata uhuru, Mwalimu Nyerere alipokea taifa ambalo lilikuwa maskini sana. Halikuwa na fedha wala halikuwa na watu wenye maarifa. Yaani maana tulikuwa tuna umaskini wa fedha ambao ni economic poverty, lakini pia tulikuwa tuna intellectual poverty. Tulikuwa hatuna watu wenye maarifa na skills za kuweza kuleta maendeleo ya haraka haraka. Alichokifanya Mwalimu Nyerere cha kwanza, alikaa chini akasoma aina ya taifa tulilonalo. Akajiuliza, nina taifa la aina gani? Akagundua namba moja, nina taifa ambalo halina hela. Namba mbili, nina taifa ambalo halina maarifa. Lakini nina taifa ambalo lina watu, rasilimali watu, na pia nina taifa ambalo lina ardhi kubwa sana. Akasema kwamba siwezi kutumia pesa na maarifa kwa sababu sina, lakini nina uwezo wa kutumia watu na ardhi nilionayo nikapata maendeleo ya haraka. Hilo likawa ni jambo kubwa sana katika kuweka misingi ya elimu, kujiuliza kwanza, nina taifa la aina gani? Cha pili, akajiuliza Mwalimu Nyerere, okay, nina hivi, nina ardhi na watu. Sasa ninawezaje kutengeneza aina ya elimu ambayo itaniwezesha? By the way, kabla ya hapo, cha pili, Mwalimu Nyerere akajiuliza kwamba okay, nina ardhi na watu, ninahitaji kuwa na ideology ya aina gani ili niwezeshe kutumia ardhi na watu kuleta maendeleo ya taifa. Akafikiria, akazisoma ideology tofauti tofauti za nchi tofauti tofauti, akafikia mahali akaamua kwamba ile ideology wanayoitumia kule China ya ujamaa ndio ambayo tutaweza kuitumia hapa kwetu ikatuletea maendeleo. Akaadapt ideology ya ujamaa. Akasema sasa nataka kutengeneza taifa la ujamaa kwa sababu watu wakiwa na ujamaa wataweza kufanya kazi pamoja na kuitumia ardhi tulionayo pamoja na resources zilizopo kwenye hii ardhi kuleta maendeleo ya taifa. Ile spirit kwamba hichi kitu ambacho tunakitengeneza, tunakipambania ni cha kwetu sote na kwa manufaa yetu sote, itawasaidia watu kufanya kazi kwa nguvu zaidi na kuleta maendeleo. Alipofikia kwenye hiyo ideology, aka boom, amepata ile Pandora's box. Kwa sababu alijua kabisa nikishakuwa na ideology aina hii nitatengeneza imani fulani kwa watu, na hii imani ikishaingia watu tayari maendeleo ya taifa yataanza kuja. Lakini kuna swali moja akajiuliza, lakini ili sasa niweze kuwapa watu hii ideology lazima nitumie elimu. Je, nitatengeneza aina gani ya elimu ambayo itawapa watu hii ideology ambayo itawawezesha watu kutumia ardhi na nguvu kazi yao kuleta maendeleo ya taifa? Hapo mwaka 1967 akakaa chini, akaumiza kichwa sana, akatuandikia ile makala ya falsafa ya elimu ya ujamaa na kujitegemea. Kwenye ile falsafa akaanalyze mambo mengi kabisa mazuri ambayo yanaweza kuimpati ile ideology, na ile ideology ikatusaidia kufanya kazi kwa pamoja tukapata maendeleo ya taifa. Basi kwenye ile ideology ameongea mambo mengi sana, lakini moja la msingi sana ambalo amelisema ni kwamba hauwezi kutengeneza aina ya elimu yenye tija bila kujua aina ya taifa unalotaka kulitengeneza. Ndio maana aliumiza kichwa kwanza kujiuliza, nina taifa la aina gani na ninataka kutengeneza taifa la aina gani. Baada ya kufanya vile, tukaanza kuadapt mambo tofauti tofauti. Ikapitishwa lile azimio la Arusha likasema mambo mengi sana kuhusiana na elimu ujamaa na kujitegemea. Tukaadapt Kiswahili kama lugha ya kufundishia kwa elimu ya msingi ili watu wapate maarifa ya msingi, kwa sababu kipindi kile tulikuwa hatuhitaji watu wengi sijui wenye expert knowledge na kadhalika. Boom, tukaanza kufanya kazi. Piga mzigo, piga mzigo, piga mzigo. Ilipofika mwaka 1974 kama sikosei, Mwalimu Nyerere akaangalia tena akaona, mbona hii falsafa haileti yale matunda ambayo tulikuwa tunataka. Falsafa ina tatizo? No.
Falsafa haina tatizo lolote. Tatizo ni nini? Kuna shida mahali kwenye namna tunavyotekeleza. Tufanyeje? Lazima tupate mawazo mengine ya namna ambayo tunaweza kutekeleza ili swala kwa tija, kutekeleza elimu ya ujamaa na kujitegemea kwa tija. Baada ya hapo, Mwalimu Nyerere akawachukua wasomi kadhaa, sikuwepo, nimesoma tu kwenye maandiko, kwa hiyo naweza nikaa si sahihi sana, lakini akawachukua wasomi kadhaa akaenda kuwakalisha pale Musoma, akawaambia, nyie jamaa, kaeni hapa, tengenezeni kitu ambacho kitatuwezesha kuboresha namna tunavyotekeleza elimu ya ujamaa na kujitegemea ili iweze kuleta tija kubwa katika taifa. Pale Musoma wale wasomi wakatutengenezea kitu kinachoitwa Musoma Resolution, au kwa lugha ya Kiswahili Azimio la Musoma. Lile azimio lilikuwa zuri sana, likaja na mambo makuu manne ya msingi ambao walihisi kwamba tukiyatumia haya yatatusaidia kutekeleza vizuri sera ya ujamaa na kujitegemea katika elimu yetu, na matokeo yake tutakuwa na elimu yenye tija na faida kubwa kwa taifa. Wale jamaa wakashauri mambo manne. Jambo la kwanza walishauri, namba moja ni universal primary education, kwamba watu wote wapate elimu ya msingi, isiwe ya matabaka tabaka, isiwe ya kufinya finya, isiwe ya kuficha ficha kwa watu wachache. Watu wote wapate elimu ya msingi, kwa sababu watu wote wanahitaji basic knowledge ya kuwawezesha kulima, kufuga, kuvuna miti, kufuga nyuki, kufanya yote yatakayoitumia ardhi na resources zilizonazo ili kupata maendeleo. Kwa hiyo wakalipitisha lile kwamba kutakuwa na elimu ya UPE, Universal Primary Education. Jambo la kwanza nyeti kabisa ambalo lilitusaidia watu wengi tukapata elimu. Jambo la pili walilopendekeza wale jamaa ni kwamba kijana anapomaliza kidato cha sita asiende chuo kikuu moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu kuna disconnection kubwa, na Mwalimu Nyerere aliongelea kwenye makala yake ya elimu jamaa na kujitegemea kwamba kuna disconnection kubwa, kuna ombwe kubwa kati ya wasomi wanaoandaliwa na jamii wanazoishi. Watu wengi wanasoma elimu ambayo haiendani na mazingira wanayoishi. Kuna disconnection. Kwa hiyo ili tuweze kuwarudisha watu kwenye mazingira wanayoishi na kuwawezesha kutumia ile elimu ambayo wanaipata ili kufanya mambo tofauti tofauti kwenye yale mazingira wanayoishi, ni lazima tuhakikishe kwamba huyu msomi anarudi kwenye mazingira yake. Kilichofanyika pale sasa, wakaamua kwamba hakuna tena kwenda chuo kikuu moja kwa moja unapomaliza form 6. Utakapomaliza form 6 utarudi uraiani, utapiga kazi huko uraiani. Na nasikia wakawa pia wanachukua rating kwamba unafanya kazi uraiani huku kwenye jamii yako, jamii inakurate, inasema kwamba huyu kijana anapambana sana, anafanya kazi sana, ni wa faida sana katika jamii. Kwa hiyo tunahitaji serikali imuendeleze, impatie elimu zaidi, kwa sababu elimu anayoipata ina tija kwa jamii, ina tija kwa taifa. Baada ya hapo nadhani ulikuwa utakufanya kazi miaka miwili, then unaenda chuo kikuu. Unaona wenzetu walivyokuwa strategic, wakaanza kupiga mzigo. Boom. Hilo ni jambo la pili walilolipitisha. Jambo la tatu waliloshauri wale jamaa, walisema kwamba mambo sijui ya mitihani ya taifa ya ovyo ovyo ni ya kuondolewa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwepo wa hii mitihani kwa namna moja au nyingine unaharibu mfumo wa elimu, kwa sababu tunakuwa na elimu inayopambania mtihani wa taifa, inayopambania mitihani badala ya elimu ya kuimpart knowledge, ya kuwapatia watu maarifa ambayo yatawawezesha kusurvive kwenye mazingira yao. Kwa hiyo swala la mitihani wale jamaa wakawa wamelipiga vita kabisa. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne ambalo lilikuwa nyeti kabisa kabisa, ambalo walishauri wale jamaa pale kwenye Musoma Resolution au Azimio la Musoma, ni kuhakikisha elimu inaunganishwa na kazi, education with work. Walisema kwamba hauwezi kukaa darasani tu uko disconnected na mazingira yako, unasoma kwa miaka 4 form 1 mpaka form 4 au darasa la kwanza mpaka la saba bila kufanya kazi yoyote, afu dakika ya mwisho unarudi uraiani, unasema kwamba unataka ukafanye kazi. Haiwezekani. Ili mtoto aweze kupata elimu yenye tija, yenye faida kwa jamii yake, yenye uwezo kumconnect na mazingira yake, ni lazima hii elimu iunganishwe na kazi. Hapa wakasema kwamba shule zote ziwe na mashamba, kwamba ukiwa na shamba, mtoto anapojifunza kilimo darasani aweze pia kupractice kilimo.
Vyuo pia viwe na means za uzalishaji kiasi kwamba kila institution iweze kujitegemea, kwamba unasoma elimu ya sekondari hapa, mnaenda kulima shamba, mnavuna, mnatengeneza pesa, mnakula chakula kizuri. Lakini pia mkikosa, mnajua kwamba hamtakula chakula kizuri, which means tunafundisha spirit of work kipindi kile kile tunapokuwa mashuleni, na mengine mengi kweli mazuri jamaa. Musoma Resolution ikatupa mambo hayo manne ya msingi kabisa, nyeti kabisa, tukayatumia, yakaanza kutumika kwenye elimu mwaka 1976, 77, 78, 79, 80 zikaanza kelele, no, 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 hichi kitu hakileti maslahi kwa taifa, hichi kitu mbona kama vile hakileti yale matunda ambayo tunayatamani, hichi kitu mbona hakiendi kwenye ile speed ambayo tulikuwa tunaitaka, hichi kitu bla bla bla. Wakaanza kuangalia ule mfumo uliokuwa unatekelezeka na zile resolutions na kujiuliza kuna tatizo wapi, turekebishe wapi, ni wapi tunakosea. Je, falsafa ni mbaya? Hapana, falsafa ni nzuri kabisa. Je, ideology ni mbaya? Hapana, ideology ya taifa ni nzuri kabisa. Je, dira ya kule ambayo tunataka kufika ni pabaya? Hapana, tuna dira nzuri kabisa, tuna lengo zuri kabisa. Tatizo lipo hapa kwenye utekelezaji. Tunafanya nini? Turekebishe vipi? Mwezi wa pili mwaka 1000, nadhani mwezi wa 10 mwaka 1980 au 81 kama sikosei, Mwalimu Nyerere akateua kamati ya elimu inaitwa Presidential Committee of Education, kwa lugha, I mean, kwa jina maarufu sana inajulikana kama The Makweta Commission. Wakaambiwa kazi yenu ni kukaa chini, kuchambua mfumo wa elimu yetu, kuchambua sera ya elimu yetu, kuchambua malengo ya elimu yetu, kuangalia ni kwa nini tunasuasua, ni kwa nini hatufiki pale ambapo tunatamani kufika, ni kwa nini hichi kitu hakileti ile tija ambayo tunafikiri. Sio kwamba ilikuwa haileti tija wakati huo, no, ilikuwa inaleta tija, ilikuwa iko productive kabisa, ilikuwa inazalisha human resource iliyokuwa inatakiwa, lakini sio kwa spidi ile iliyokuwa inaitaka. Mwalimu Nyerere akasema, wewe Makweta na wenzako wengine, alichagua watu nadhani watu 11 kama sikosei, akamwambia kakaeni, umizeni kichwa, chambueni chambueni mfumo, pitieni kila kitu, jifunzeni na kwa wenzenu. Nasikia wale jamaa walisafiri mpaka, jifunzeni na kwa wenzenu, jiulizeni tufanye nini cha tofauti ili tuweze kuboresha zaidi tunachokifanya katika elimu yetu, ili dakika ya mwisho ituletee matunda chanya. Presidential Commission ikakaa chini na mzee Makweta, wakachambua mambo, wakaandika mambo mazuri, wakapitia malengo ya elimu, wakasema Mheshimiwa Nyerere, yale mambo uliyoongelea mwaka 1967 katika Education for Self Reliance ni nyeti sana. Yale malengo uliyoweka mule ndo hayo hayo tunatakiwa kwenda nayo kama taifa. Kwa hapa hatubadilishi kitu chochote. Wakaadapt yale malengo ya elimu ya ujamaa na kujitegemea, wakasema tutaendelea kwenda nayo. Wakapitia Musoma Resolution, wakaangalia yale yaliyokuwa yameshauriwa na Musoma Resolution, wakaona yapi mazuri wakayachukua. Wakasema Universal Primary Education iendelee, ni nzuri sana. Elimu na kazi iendelee, ni nzuri sana. Lakini pia tuongeze rate of enrollment. Wakasema kwamba wanafunzi wanaenda shule sasa hivi ni wachache, tuongeze. Tuongezeje? Tuongeze strategically, tuanzie hapa kwenda hapa mpaka mwaka 1985 tuhakikishe kwamba tumeongeza idadi ya wanafunzi kutoka namba hii mpaka kufika namba hii. Mpaka kufikia mwaka 1985 tuhakikishe kwamba tuna idadi ya walimu kutoka namba hii mpaka kufikia namba hii. Mpaka kufikia mwaka 1985 tuhakikishe kwamba ratio ya mwalimu kwa mwanafunzi darasani haizidi wanafunzi 30. Wameliweka kabisa square hili kwenye ripoti yao kwamba tuhakikishe tunafanya hivyo. Wakajiuliza tena ni nini kingine tukifanye? Wakaangalia mambo tofauti tofauti. Wakasema kwamba lugha ya kufundishia ni tatizo. Wanafunzi wengi hawamudu lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa Rais, tutumie lugha ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Mwalimu Nyerere akakubali yale mengine yote, akasema ili kwenye lugha ya kufundishia wazee sikubaliani na nyie. Ile akalikataa, akaliweka pembeni. Well, binafsi namlaumu sana Mwalimu Nyerere kwa kukataa kile kitu, kwa sababu kilikuwa kina tija sana kwenye taifa letu, lakini namshukuru kwa namna alivyokuwa meticulous katika kutengeneza hizi system, hii mifumo. Tukachukua ile elimu tukaja nayo. Ilivyofika kuanzia miaka 90 na tukaanza kuondoka kwenye zile principle Alizokuwa ametutengenezea Mwalimu Nyerere. Tukaanza kuondoka zile sera alizokuwa ametutengenezea Mwalimu Nyerere. Tukaanza kuondoka ile falsafa aliyokuwa ametutengenezea Mwalimu Nyerere. Tukaanza kuadapt mifumo, ideologies nyingine nyingine. Tukaanza kuadapt falsafa nyingine za elimu ambazo hata sisi wenyewe ukituuliza hatuelewi ni falsafa zipi. Iliyofika miaka 2000 wakaja wale IMF na World Bank na yale masharti yao ya structural adjustment programs na kadhalika. Tukaanza kuingia kwenye elimu ya wingi badala ya ubora. Naweza kusema hapo ndipo tulipopoteza direction mazima. Mpaka leo tunatoa elimu tu ya bora mradi, hatuelewi tunafanya nini, hatuelewi taifa linatoka wapi linaenda wapi, hatuna dira, hatuna malengo. Ukisoma madokumenti yetu hayaeleweki, hatupo specific, hatueleweki tunataka nini. Tumepoteza ideology, tumepoteza falsafa. Jamii Forums wanauliza tufanye nini ili tuweze kuwa na elimu yenye tija. Jibu langu mimi ni limoja: turudi kwenye principles. Tujiulize, Mwalimu Nyerere alifanya nini kipindi kile mwaka 1961 wakati anaanza, taifa likiwa halina kitu chochote. Tukishapata kile ambacho mwalimu alikaa nacho akaanza nacho, tukitumie. Huo ndo msingi wa elimu bora. Lazima taifa liwe na ideology, lazima kuwepo sera ya elimu inayotekeleza ile ideology. Then baada ya hapo ndio inakuja mipango. Baada ya hapo ndo tunatengeneza sasa, tunakuja na mambo mengine yote, content, sijui elimu na kadhalika. Bila kuwa na ideology, bila kuwa na sera, hauwezi kutengeneza mfumo wa elimu thabiti wenye tija kwa taifa, kwa sababu hauelewi unatafuta nini. You need to know where you are going before you can figure out the way. Bila kujua unakotaka kwenda, hauwezi kutengeneza njia. Bye bye. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.